Mbona tumekuwa na gym vizuri vya kutosha?
Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. I got my boy Bill Sepenga Sepewis kwenye Friday Night Live, DJ Sama kwenye 1 na 2. Be free kunicheki right now, niko Facebook, facebook.com/eatv.tv. Mimi naitwa Sami Saga. Wagosi wa Kaya back kwenye Bongo Flava. Wagosi wa Kaya back kwenye Bongo Flava ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya Bongo Flava from way back in them days, lakini pia walikuwa wanauza album, na unapozungumzia mauzo ya album unazungumzia kopi zaidi ya 50,000, 100,000 kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. So sasa hivi ukisikia msanii anasema mimi sitoi album kwa sababu hakuna soko, basi na walikuwa wanatoa album. Umeona bana? Karibuni sana kwenye show ese.
Bwana, asante.
Tunashukuru sana.
Hivi Mkololo, unakumbuka mara ya mwisho mliuza kopi ngapi za album ambazo zilikuwa ni nyingi sana?
Sina kumbukumbu nzuri kwa sababu hatukuwa tunachukua zote kwa mara moja. Ilikuwa unapewa labda 30,000, 40,000, 20,000, 25, 15,000, 30.
Ndio.
Kwa hiyo unakwenda mpaka inafikia wakati hesabu inakutoka, lakini tulikuwa tunavuka over 200.
Yeah. Over 200.
Yes.
Okay.
Yeah.
Bana, nani mko naye? Nimemwona baby girl nikasema
Huyu anaitwa Amara.
First lady.
Amara.
Yes, anaitwa Amara, dada wa Kitanga, tuko naye Tanga. Ni first lady wa Wagosi wa Kaya, tuko naye, tunafanya naye kazi, tumeshirikiana naye kwenye kazi nyingi sana.
Ni mwanamuziki pia.
Ni mwanamuziki mzuri. Ni mwanamuziki mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Kwa mmemsajili kwenye Wagosi wa Kaya kwamba sasa hivi mpo watatu, nieleweshe.
Ni kwamba kwanza labda tukuchomekee kabisa vizuri ni uelewe.
Tunachomeka.
Tunachomeka yani.
Haya.
Ni kwamba tumefanya kazi mbili, tumemshirikisha, moja inaitwa Tonight, moja inaitwa hebu nikumbushe kidogo bwana.
Mzee wangu kasahau.
Upepo Sio. Upepo Sio ambao tumefanya na pamoja na video. Kwa hiyo leo tumekuja kutambulisha video ambayo yeye ndo amepiga chorus na project imefanyika Tanga na yeye yuko Tanga, tunaishi naye na tuko studio moja kwa producer wetu anaitwa Dani.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni first lady wa Wagosi. Naye ana kazi zake za kujitegemea.
Okay.
Kwa hiyo atakuja baadaye.
Sam niliweke sawa vizuri. Hatujamsajili, tukimsajili tutasema.
Okay. Aha, hivyo basi. Nimeelewa. Kuna sasa hivi kwenye radio ukisikia ngoma ya Wagosi wa Kaya inachezwa kwenye throwback, kwenye TBT. Inachezwa kama ngoma ya nyuma ya zamani. Sio vibaya kuwa kwenye playlist ya ngoma za zamani, lakini hamna rekodi ambayo ni mpya, na inatajwa kwamba ni ngumu sana sasa hivi kwa Wagosi wa Kaya kufanya rekodi ambayo itaweza kwenda sawa na rekodi za hawa vijana. Jmo amerudi ameweza, Professor Jama anajitahidi anafanya ngoma ambazo zinaendana na sasa hivi, Tidi anafanya bado, lakini kuna wasanii wengi wa Kongo kama nyie ambaye mnatajwa kwamba ni ngumu sana kurudi kwenye playlist za radio sasa hivi na TV. Kazi gani ambayo mmetengeneza hapo mnadhani ita convince raia kuwaruhusa kwenye masikio yao?
Katika hilo kwanza ni watu wanasema. Katika hilo mimi sidhani kama ni sahihi, kwa sababu kwangu mimi naamini kabisa kwamba kutokana na ubunifu nilionao, wakati wote nikiamua kufanya kazi, nitafanya kazi nzuri na itakwenda katika sehemu husika ambayo nimeikusudia.
Ndio. Yeah. Ndio. Kazi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unajua upepo sio sasa hivi. Lazima tuongee kweli.
Upepo sio.
Upepo sio.
Okay.
Au wewe upepo unaonaje?
Hapa mimi sioni kabisa hata upepo yani. Haupo kabisa.
Lakini
Sasa ndio, yani ndio sio sasa.
upepo uliopo sasa hivi ndio kipindi kile mnatoa nyimbo Wagosi mlikuwa mnaongelea sana mambo ya siasa nini nini. Mimi nilikuwa naona kama ndio wakati wake, unaona mambo yanaenda, unaona mbona wazee wangu wasemi lolote.
Ndio hivyo.
Kwa sababu wao walianza kuongea kabla watu kuongea.
Sio, ndio hapo tunaposema.
Asante Bill.
Ndio hapo.
Au yani kajua
Yaani nyie mko mnaimba kuhusiana na raia na matatizo yao. Sasa hivi raia na matatizo yako kibao.
Upepo sio.
Ukweli ni kwamba matatizo yapo mengi sana. Yapo mengi kila siku, na ndio maisha tunayoishi na tunaishi katika mazingira hayo.
Okay.
Kwa hiyo matatizo yametuzunguka, tunayaona, kila mtu ni shahidi. Lakini upepo sio.
Mnaogopa mtatekwa Wagosi. Mkoloni naogopa atatekwa.
Upepo.
Hilo unasema wewe.
Lakini upepo sio. Upepo sio.
Upepo sio.
Upepo sio kutoa nyimbo.
Kuimba sasa hivi ya mambo upepo sio.
Au hebu Bill.
Eh?
Upepo sio kutoa nyimbo, upepo sio kufanya nini.
Yaani
Bili. Yaani huu upepo.
Hali ya maisha jinsi ya
Yaani huu upepo.
na maisha
ilivyo.
Yaani huu upepo
jinsi yalivyo.
Sio.
sio.
Au nyimbo inaitwa upepo wazee wangu.
Sio mwambie tu hivi. Bora bwana.
Bill, isogee kamera na iblock.
Maana upepo sio.
Bora.
Upepo sio ndugu yangu.
Bill haelewi.
Upepo sio.
Upepo sio.
Haelewi kabisa, yani upepo mimi
Upepo sio vizuri.
Wewe umeelewaje kweli uliza?
upepo sio, mimi ndo mmenyelewesha hivyo kisijaelewa.
Yaani ni kwamba sisi bado umesema ile swali kwamba kwa nini kwa tunaimba siasa nini vitu gani zamani, au sio? Sasa hivi kama tumeacha mambo.
Nimeacha.
Sasa upepo sio.
Kwa sababu upepo sio.
Upepo sio.
Kwa hata Roma naye asiimbe.
Sisi kwa upande wetu sisi upepo Kwa upande wetu sisi
sio. upepo sio.
Okay.
Sio.
Upepo wa zamani ulikuwa ndio.
Upepo. Upepo sio.
Upepo wa zamani ulikuwa?
Upepo sio.
Upepo sio.
Wa zamani.
Zamani kulikuwa kuna upepo, lakini sasa hivi upepo wa sasa hivi sio.
Upepo wa zamani ulikuwa ndio.
Zamani ndio fulani hivi. Zanga kubali kwamba zamani kuna una ndio. Ila ndio wakati wake bwana Wagosi.
Ni wimbo, kuna wimbo unaitwa Upepo Sio. Tumezungumzia upepo sio. Tumezungumzia maisha katika mtazamo kwamba ukweli uko wazi kwamba kila mtu sasa hivi anajua kabisa upepo sio.
Bana, Mkoloni naomba utambulishe ni video.
Yes, hiyo ni video ambayo tumeifanya Tanga, amefanya Jeff Production Tanga, ndio tunaitambulisha sasa hivi wimbo Upepo Sio, chorus Amara. Wagosi wa Kaya featuring Amara. Samu hatuje
Bana, tuitazame bila kwamba anasema nyimbo inaitwa Upepo Sio.
Kwa sababu upepo sio.